Kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi Yesu kuacha enzi mbinguni kuja hapa duniani kwa ajili ya wenye dhambi.
Hebu piga makofi mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Sijaona watu ambao wamechangamka kwa ajili ya kongamano. Piga makofi yako na vigelegele kwa sababu ya ujumbe mzuri wa Dorcas Choir. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama ilivyo ni kwamba ni siku ya kwanza na tunapokusanyika namna hii hatuna budi ya kutambuana na kufahamiana, kwa sababu tumekutana watu ambao tumetokea mbali na karibu. Kuna wenyeji, lakini kuna wenzetu wengine ambao wamesafiri kutoka mikoani pamoja na watumishi na wengine ambao ni wenyeji wa Dar es Salaam, lakini pia wametoka katika maeneo mbalimbali ya jiji Dar es Salaam katika makanisa hayo pamoja na watumishi. Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi hii rasmi ili kuwatambulisha watumishi, lakini pia tuweze kufahamiana sisi wenyewe tulioko huko kwamba tunatokea katika maeneo gani kama nilivyoelezea. Amen. Nianze kuwatambulisha kwanza walio wageni, yani wale ambao si wa hapa makao makuu, kutokea nje ya hapa makao makuu. Nimtambulishe kwanza mchungaji wetu anayetuongozea hapa madhabahu, Mchungaji Eusebio Liheta. Mchungaji Eusebio Liheta, uje hapa ujitambulishe. Lakini pia kwa maelezo ya mwanzo, mchungaji huyu ni mchungaji wetu wa kanisa la Eklesia. Amen. Lakini tumempa kazi maalum ya umisionari. Wako watu ambao walikuwa wameomba msaada kutokea kwetu, kutokana na matatizo waliokuwa nayo, wakasema tunahitaji mtusaidie, mtuletee mtumishi aweze kuja kusimamia kazi yetu, kwa sababu ni kanisa ambalo lilikuwa limefungwa kwa zaidi ya miaka 11. Mtumishi ambaye alikuwa rafiki yetu, lakini ikabidi sasa kwa sababu hiyo tumpeleke mtumishi huyo Eusebio Liheta, ambaye kabla hapo alikuwa katika tawi letu lililoko kule Yombo, lakini sasa tukampeleka katika umisionari, yuko maeneo ya Kifuru kule, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe atajitambulisha. Lakini wakati huo usogea Upendo Liheta, watu wa kazi hao wanakuja, mshangilie pia nao. Unajua kuna kuwa na raha ya kipekee baba na mama wote mkiwa watumishi wa Mungu. Amen. Ndivyo timu hii ilivyo. Hii timu ni timu moja kali, imekamilika. Nisipoteze muda, anza kujitambulisha hapo Mchungaji Eusebio Liheta.
Amina. Kongamano, Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nianzie kwa mchungaji Upendo, alafu ile kakae, alafu niendelee sasa. Unajua hii ni moja ya ndoa imara sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Upendo ambaye ni mke wangu vile vile. Mimi ninajivunia sana yeye uwepo wake, na ninajivunia familia yangu, ninajivunia huyu ambaye ni mchungaji wetu wa huduma hii ya Eklesia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na hakika kazi njema ya Bwana. Basi unaweza ukapiga makofi mengi kwa ajili yake anaporudi kwenda kukaa. Niliona nisimsimamishe sana, nianzie huko. Mimi naitwa mchungaji Eusebio Liheta. Kama alivyosema baba, tumefanya naye kazi na bado tunafanya naye kazi ni zaidi ya miaka 15. Huwa namwangalia mwanangu wa kwanza, ndio huo umri. Hatukutana yeye kwa bahati mbaya. Wakati huo tulimsihi Mungu kwamba tukutanishe na kiongozi ambaye hata kama hana fedha hana nini, tunachohitaji awe na Mungu. Ndio ilikuwa mwanzo wa sisi kukutana baba huyu na mama yule.
Najivunia watu hawa, najivunia utumishi wao. Ukiangalia huduma hii huwezi kujua sana. Ameanzia kule Ubungo, pale kwenye kulikuwa na sekondari inaitwa Mbuji. Kwa hiyo mpaka kuwepo hapa maana ni jumla ya uvumilivu na mambo mengine mengi. Najivunia upendo wake, ni mtu mwenye busara, uvumilivu. Lakini kwa hiyo Kifuru, moto umewaka kwa jina la Yesu. Karibu sana Kifuru. Amina.
Basi wale ambao wameambatana na mchungaji Sobeli Liheta, hebu simameni juu tukawapigie makofi. Shangilia Bwana kwa ajili yao. Kwa ajili yao, makofi, makofi. Haleluya. Jeshi hilo. Mungu awabariki sana sana. Hukumaliza Upendo Liheta. Watu hawajasikia sauti yako hata kidogo. Salimia, alafu tutawainua pia wale ambao umeambatana nao.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele zaidi. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Mungu awabariki sana na watakia kongamano jema. Asante sana.
Mchungaji Upendo Liheta ameambatana pia na washirika wa kanisa letu lililoko kule Yombo. Basi wasimame wale ambao wametokea Yombo pamoja na Pugu. Simame juu. Jeshi kubwa hilo. Makofi kwa Yesu, makofi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Barikiwa sana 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 sana. Nimtambulishe pia mchungaji Ana Lucas kutokea kule Kibaha, Boko Mnemela. Karibu.
Asante Baba.
Salimia kongamano alafu tutaendelea.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Ana Lucas, natokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata inaitwa Boko Mnemela. Bwana asifiwe sana. Nawapenda na furahia kuwepo mbele za Bwana siku ya leo, na mshukuru Mungu kwa ajili ya wachache nilioambatana nao. Amen.
Kutoka Boko Mnemela, simama juu pale ulipo. Simama. Kibaha, Boko Mnemela, wale ambao wamekuja. Aha. Bwana awabariki sana. Karibu, karibu, Mungu awabariki. Barikiwa sana na Bwana. Chukua nafasi sasa kumkaribisha mchungaji Barnabas Ndunguru na mke wake mchungaji Violet. Hao wanatokea Dodoma. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Barnabas Ndunguru, niko Dodoma. Watu wa Dodoma wanatuita karibu Makedonia, mtusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Karibuni Dodoma. Mama, karibu zungumza machache.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nataka niseme kitu cha tofauti na wote. Kongamano la mwisho nilisimama mahali hapa nikasema naitwa Pastor Violet Kachumia. Haleluya!
Na ili sasa kongamano lingine sasa, Mungu wa mambo mapya, nimebadilishwa, naitwa Violet Barnabas Ndunguru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda, ninawajali. Karibuni sana Dodoma. Mungu awabariki.
Wale ambao wamekuja kutoka Dodoma pamoja na watumishi hawa kama wako wasimame. Tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Tuketi. Nimkaribishe sasa mchungaji wetu kutoka Mwanza, Mchungaji Kisare pamoja na mke wake Dada Jane. Karibuni.
Asante Baba. Nakushukuru Baba kwa kunipa nafasi kuweza wenzangu kunifahamu. Baadhi yao wananifahamu kwa sababu mimi ni wa hapa. Nakushukuru mama kwa nafasi hii vile vile, lakini vile vile namshukuru Mungu kwa mke wangu ambaye tumeweza kutembea pamoja. Vile vile nawashukuru ninyi mliohudhuria katika kongamano hili. Jina langu ni Hezroni Kisare, tunatokea mkoa wa Mwanza. Tunaabudia wilaya Ilemela, Buswelu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jenny Hezron Kisare. Tuko Buswelu, Mwanza, mtaa wa Zembwela. Karibuni sana.
Tumshangilie Bwana kwa ajili yao. Hebu wale wote ambao tumeambatana na watumishi wa Mungu kutoka Mwanza, kutokea mbali kabisa Mwanza, simameni juu ninyi mliotokea Mwanza. Shangilie Bwana kwa ajili yao. Haleluya. Mungu awabariki sana. Sasa ni wakati pia wa kumtambulisha mchungaji wetu pamoja na wale ambao wametokea kule Mbagala, hapa pa mjini Mbagala. Mchungaji Veronica, karibu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amina. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Veronica John Kigula. Nimeokoka na mpenda Yesu na ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Kule Mbagala, labda kule Mbagala tuko maeneo gani? Labda tusaidie, kule Mbagala maeneo gani? Kama watu wako kule ni Mbagala maeneo gani labda?
Maeneo ya Mzambalauni, njia panda ya kwenda Saku.
Haleluya. Wale ambao wamepatana na mtumishi wa Mungu huyu kutoka Mbagala, kama tuko tusimame. Makofi, makofi, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana awabariki sana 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 sana. Amen. Sasa ni wakati wa kuwatambulisha watumishi wetu wa kutokea kule Tabora. Mchungaji Michael Mketo na mke wake Edita kutoka kule Goweko. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi kwa jina naitwa Edita Paulo Mtekanga, lakini mtumishi wa Mungu kule Goweko ambao naitwa Mama Mchungaji Michael. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Hakika neema hii ni kwa neema tu, maana neema ni kwa neema tu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Askofu Winston Mandota kuweza hata kufika katika kongamano hili. Ilikuwa sio kazi nyepesi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu hata kutuunganisha kuwepo katika kanisa la Ecclesia Believers Church. Kwa kweli kule Goweko Tabora imepamba moto na jina la Kristo linainuliwa katika kanisa la Ecclesia Believers Church. Namshukuru Mungu katika hilo. Mume wangu hayupo mahali hapa na labda atapewa nafasi baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Mchungaji Michael amekuja, lakini walipokuja jana kwa treni Kuna mizigo ambayo ilikuwa imesalia kule katika behewa la mizigo. Kwa hiyo wakaambiwa kwamba wafuate mizigo hiyo leo asubuhi. Kwa hiyo ameondoka asubuhi hii kufuata mizigo ambayo waliiacha katika behewa kule mjini. Bwana Yesu asifiwe. Wameambatana na mchungaji mwingine kutoka kule kule Tabora, wilaya ya Sikonge, sehemu inaitwa Ilulu. Tulikuwa huko Ilulu mwaka juzi na Goweko, na tulikwenda katika maeneo hayo. Ni maeneo ambayo kuna watu wengi sana ambao wanahitaji Injili. Na karibu sasa mchungaji Richard na mke wako, msalimie kongamano.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Richard Laurenti Mayala, niko kule mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kata ya Kisanga, kitongoji cha Ilulu. Bwana asifiwe sana. Pia nimeambatana na watumishi wangu, vijana wangu, katibu wa kanisa na shemasi wa kanisa. Kidogo wasimame tu mwaone. Simameni vijana. Tumeambatana nao vijana. Halafu amina. Halafu sio hilo tu, kuna kabinti tumekuja na kwa ni watoto wangu wa kiroho. Hem, simama binti pale ulipo. Ni binti huyo hapo. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo 5 mstari wa 8 kwamba tuwe na moyo safi. Tumeambatana na mke wangu hapa na yeye nimpe ajitambulishe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Msafiri Mwandu. Tumetokea mkoa wa Tabora, wilaya Sikonge, kitongoji cha Ilulu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Basi mimi nashukuru Baba Askofu mwaka majuzi alikuja kufungisha ndoa kule sehemu za Ilulu. Tulikuwa naye mchungaji hapa na mchungaji wangu pale, askofu wangu, tulikuwa nao kama watu watano wa kutoka huko. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Amina. Pia ni hivyo hivyo tu kwamba mimi nina watoto 6 na wajukuu 15. Amen.
Haleluya. Ametimiza lile agizo la kuujaza ulimwengu. Amen. Wako ambao wanalitendea haki hilo eneo kuliko wengine. Tulikwenda huko kama nilivyosema, tukafungisha ndoa huko ndani kabisa huko. Yaani huko hata barabara za magari hamna, tulikuwa tunapita nyikani tu namna hiyo. Lakini ni kuzuri sana. Na walichinja ng'ombe, tulikula tukaacha nyama nyingi, tulitamani kuja nazo tulishindwa. Bwana awabariki sana. Sasa ni zamu ya mchungaji wetu mwingine, mchungaji Fanuel Kifuku pamoja na mke wake Justina kutoka kule Saranga hapa hapa mjini. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana. Basi kwa majina naitwa Mchungaji Fanuel Leonard Kifuku. Tupo Saranga. Ukifika Temboni kama unatoka mjini, mkono wako wa kushoto unaingia barabara ya rami, kipande kifupi mbele yake, moja kwa moja ukipanda bajaji au bodaboda unafika kanisani Saranga. Nimeambatana na mke wangu, mwenzangu amesema tuwe na moyo safi, kwa hiyo na mimi nimekuwa na moyo safi. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao hawajaja na wake zao hawana moyo safi. Karibu jitambulishe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Justina Fanueli Kifuku, tunahudumu Saranga. Karibuni sana. Amen.
Makofi kwa ajili yao. Ni zamu sasa ya mchungaji Amandus Hilary kutoka Kibaha Loliondo. Karibu. Kabla ya hapo sijawakaribisha watu wa Saranga. Mmeambatana nao?
Aha. Ebu karibuni kutoka kule Saranga, simameni, simameni. Ndio hapa. Wale ambao mmekuja wageni. Shangilie Bwana kwa ajili yao pale, haleluya. Aha. Karibu Pastor Mandos.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kongamano. Amen. Kwa majina naitwa Mchungaji Amandus Hilary, na leo imekuwa kidogo mwenzangu yuko katika huduma maalum, mama mchungaji, lakini niko naye katika huduma na ni baba wa watoto watatu. Amen. Na tumeambatana na washirika wenzangu kutoka kule Kibaha, maeneo ya Loliondo mbele kidogo, maduka matatu. Pale mlipo tusimame kidogo tukomboe wakati. Haleluya. Karibuni Kibaha, karibuni mkoa wa Pwani.
Mungu awabariki sana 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 sana. Basi nichukue nafasi hii tena niweze kumtambulisha Mchungaji Elisante Manda na mke wake Susana kutoka hapa Dar es Salaam, maeneo ya Makondeni. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mahali hapa ni pazuri. Haleluya. Na kabla hata sijaongea sana askofu, mimi naomba kongamano lijalo si litakuwa lini, lisiwe Dar es Salaam. Yaani twende mahala pengine, kama ni Dodoma au ni Mwanza au ni Tabora, huko twende. Hata kama makanisa ya huko bado hayajawa makubwa kama la makao makuu hapa, lakini najua kuna kumbi, kuna nini, twende sehemu na sisi wa huku tufike kule tuseme kwamba tulienda sehemu fulani maalum kwa ajili ya kumtaka Bwana peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Elisante Manda, tupo kule Makondeni. Huyu ni mke wangu kanisa. Haleluya. Mungu ametubariki na watoto wazuri, watumishi wa Mungu watarajiwa watatu, na nina imani siku moja na wao pia watakuwa watumishi katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa majina yangu ninaitwa Suzana Elisante Mandota. Amina. Manda. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Suzana Elisante Manda, ni mama mchungaji wa kanisa la kule Makondeni. Haleluya. Nimefurahi leo kuwepo nyumbani. Haleluya. Yaani na mimi ni mgeni kama nimetoka Mwanza. Haleluya. Na mimi niko tayari, nimekaa mkao wa kupokea kitu. Amina. Na nitakaza macho mpaka nipokee. Haleluya. Amina.
Nimesahau kitu. Makondeni tunajenga gorofa. Kwa hiyo tupo kwenye ujenzi wa gorofa kwa muda nafikiri ni mwaka sasa hivi wa tatu. Na gorofa sio rahisi kujenga. Haleluya. Kujenga gorofa ni kazi ambayo ni tough, lakini sasa hivi kuna nguzo zimeanza kuchomoza hivi, na muda sio mrefu jengo kamili litaonekana katika jina la Yesu.
Watu wa Makondeni tusimame. Tuliotoka Makondeni, makofi kwa Yesu. Shangilie Bwana kwa ajili yao. Lile neno kwamba sasa yatosha, tumefanya makongamano, hili ni la ngapi? La tatu Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam na sisi tunataka kuondoka hapa. Sio kila mwaka mnakuja hapa, na sisi tunataka kusafiri. Twende wapi? Twende wapi? Mnasema tutakwenda Mwanza. Tutakwenda Mwanza. Mnajua nauli ya Mwanza? Nauli ya Mwanza mnaijua? Sasa ni zamu ya mchungaji Lucas Bugali na Teresia Lucas. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano, haleluya, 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 haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Lucas Bugali, ni mtumishi wa Mungu, niko kule Viwege kwa Mpemba.
Viwege kwa Mpemba, wengine hamjui hata yuko wapi Viwege.
Viwege kwa Mpemba unaingilia maeneo ya Pugu Sekondari. Kuna barabara ya vumbi ambayo imekata kushoto, mkono ule wa kushoto imeingia huko ndani, kuanzia Majoe inaenda mbele. Baada ya Majoe inayofuata ni Viwege. Mungu awabariki sana. Nimpe mke wangu awasalimie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Teresia Rukiari. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mke mwenye watoto watatu.
Mungu awabariki sana. Wako mlioambatana nao?
Naam.
Wako ambao mmeambatana nao kutoka Viwege.
Naam, naam, naam.
Wale ambao wametokea Viwege tafadhali. Ni aha. Woo, woo, woo. Makofi kwa Yesu. Unajua nia ni kuifunika Dar es Salaam yote hii na matawi ya Kileshia kila mahali katika vichochoro Dar es Salaam. Amen. Sasa ni zamu ya mchungaji Nesfora kutoka Maramba Mawili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ninaitwa Nesfora Rafael Hilali. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo leo hii Bwana amenipa neema na kibali cha kuwepo katika huduma hii. Mungu awabariki. Mimi niko eneo lile la Malamba Mawili Secondary School pale karibu eneo moja linaitwa Bwawani. Karibuni sana, huduma ndio kwanza inaanza. Niko kama mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Basi tunageukia sasa makao makuu. Nimtambulishe kwenu mchungaji Francis Mgaya. Tafadhali.
Haleluya. Haleluya. Kongamano la Pasaka 2023 oye! Oye! Naitwa Mchungaji Francis Paul Mgaya, niko mahali hapa saidiana na Baba Askofu.
Mchungaji Richard Mwangosi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Basi mimi kwa jina naitwa Mchungaji Richard Mwangosi, niko hapa makao makuu nikisaidiana na askofu wetu Weston Mandota. Mungu awabariki sana na karibuni sana.
Mchungaji ambaye pia ni mke wangu sasa, Florence Mandota.
Mchungaji ambaye ni mke wake. Bwana asifiwe. Anasema mimi ndiye mke wake. Ni kweli, maneno hayo ni kweli. Namshukuru Mungu kuwa na mume askofu. Unajua ni sifa fulani eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mshangilii? Eh? Mnaona wivu? Eh? Kama alivyosema, mimi ndio mama askofu. Asubuhi nilivyokuwa naona watu wanaingia, yani moyoni kwangu nikanaambia Mungu, unao watu wengi sana. Yani mpaka nasikia yani machozi fulani moyoni. Kwamba yani wewe unaweza kusema kumbe hakuna watu, kumbe watu wamejaa. Si ndio eh? Hilo mimi ndio nalojivunia. Kwa hiyo ninafurahi sana kwa mke wa Askofu Weston Mandota.
Hukujua lakini mwanzo kama tutakuwa askofu.
Ni kweli sikujua, lakini Mungu yeye alijua. Unajua Leo unaweza kaniona hivi nilivyo, lakini kesho unaweza kaniona mwingine kabisa. Kama hivyo tunavyosema kwamba tunataka kwenda kuhubiri, tunataka kwenda Mwanza. Ni kweli tumemaanisha? Kweli uongo? Kweli uongo? Kwa hiyo tukifika kule Mwanza tunasema watu wa kutoka Dar es Salaam wamekuja na askofu. Umeona jinsi tutakavyoenda vizuri eh? Waliokuja na askofu wajitambulishe, tunasimama wote. Bwana asifiwe sana. Inatia moyo, haitii moyo? Kwa sababu hiyo, shikilia, ng'ang'ania, usitoke. Asema hapo hapo ulipo, ng'ang'ania, sema sitakuacha mpaka unanibariki Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Karibuni, tunawapenda mno. Naomba nikabidhishe kipaza sauti. Nimeambiwa nisiongee mengi, lakini nimeongea mengi. Samahani.
Ni familia yenye watoto wanne na wengine sasa ni watumishi wa Mungu, wachungaji wako hapa. Mama mchungaji, simama, zao letu hilo. Huyo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na hapa ndio mwisho wa utambulisho. Muda wetu unakwenda haraka sana sana. Kwa hiyo sasa twende katika kipindi chetu cha kwanza. Kabla hapo tutakuwa na kuabudu. Baada ya kuabudu, moja kwa moja tunakwenda katika somo letu la kwanza ambalo tunaanza nalo katika kongamano. Watu wa sifa na kuabudu, tafadhali tuendelee.
Sema na, sema na, sema na moyo wangu. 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 Sema na, sema na, sema na moyo wangu.
Sante Mungu rehema kwa ajili ya wakati mfalme amani. Tunakusihi Mungu wetu, wewe ukasema na mioyo yetu Bwana, wakati tunapokuwa tunakwenda katika kipindi cha neno, tunakusihi Bwana weza Mungu rehema, ukamsaidie kila mmoja ambaye amejihudhurisha siku hii ya leo, siku ya kwanza kongamano. Ametoka mbali, ametoka karibu, lakini watu wako Baba tumekusanyika mahali hapa tukiwa Mungu tumejiweka tayari kusikia kutoka kwako, kupokea kutoka kwako. Asante Mungu wetu, tunajua Bwana hakika ya kuwa wapo wako tayari uko mahali hapa Mungu, umetuleta mahali hapa Baba kutusikizisha neno lako lililo neno la uzima. Asante Mungu wetu kwa sababu utampa kila mmoja kuelewa na yale yote ambayo Mungu amekusudia katika kipindi hiki chote cha kongamano leo, ikiwa ni siku ya kwanza, wakati wa somo la kwanza, katika jina lako Bwana Yesu, amen.
Amen.
Tuketi. Somo letu la kwanza ambalo tunajifunza linasema umuhimu wa kuwa na ufahamu wa kweli ya neno la Mungu. Umuhimu wa kuwa na ufahamu wa kweli ya neno la Mungu.
Wakati huu watu wengi wameokolewa, lakini kumekuwa ni watu ambao ni wavivu sana kudadisi, kutaka kujua ukweli unaoambatana na neno la Mungu. Na nyakati hizi kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana unaohusiana na neno la Mungu au imani ya wokovu kwa ujumla. Kumekuwa na tofauti kubwa sana ya mafundisho. Kumekuwa na imani zinazokinzana, hazikubaliani. Huyu anaamini katika hili na kufundisha hivi, na huyu mwingine ni tofauti. Basi ungedhani, ungefikiria kwamba kizazi hichi kingekuwa na bidii ya kutaka kujua ukweli ni upi katikati ya mkanganyiko mkubwa wa imani zinazohusiana na kweli ya neno la Mungu. Na namna hiyo watu wengi wanajiepusha na mafundisho ya kweli. Yako yaliyo mafundisho ya kweli na yako ambayo si mafundisho ya kweli. Wengi wanajiepusha na mafundisho ya kweli kwa sababu katika kweli kuna gharama, na kwa sababu watu wanakupa gharama, matokeo yake ni kujiepusha na mafundisho yale yaliyo ya kweli. Timotheo wa pili sura ya 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Majira hayo ni haya tulio nayo. Watu wanajiepusha kusikia yaliyo ya kweli, wala hawapendi kusikia mafundisho yaliyo ya kweli, lakini wanakuwa ni watu ambao wako tayari kusikia hadithi zilizo za uongo na kuziamini. Kwa nini katika kizazi hichi watu wajiepushe na mafundisho yaliyo kweli? Kwa nini watu hawataki kuwa na ufahamu wa kweli ya neno la Mungu? Kwa nini? Hata nafika mahali wakati tulio nao kuna kuwa na uongo wa wazi kabisa kinyume na neno la Mungu, na bado mtu huyo atakuwa na wafuasi wengi ambao wanaamini kwamba huyu ni mtumishi na tena anafundisha mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Kwa mfano, karibuni hapa ametokea mtu mmoja ambaye anasema kwamba yeye amekuwa akienda mbinguni mara kwa mara, sio mara moja, anaenda sana mbinguni. Na katika kwenda kwake mbinguni, mtumishi huyu ambaye ni mwanamke anasema kule ameshakutana na wale waliotangulia katika Bwana, akina Petro, akina Paulo. Anasema hata wamenichumbia, wanataka kunioa, nikakataa. Yaani alipokuwa kule mbinguni alichumbiwa na Petro sio na Paulo, lakini yeye akakataa. Ungedhani ya kwamba baada ya tamko kama hili watu wangalimkimbia, kwa sababu wangejua kwamba anachozungumza si kweli ya Mungu, sio neno la kweli. Kwa sababu kweli inasema nini kuhusiana na watu walioko mbinguni, watu wanaokwenda mbinguni? Kweli inasemaje? Angalia Marko sura 12. Marko sura 12 mstari ule wa 20 mpaka 25. Marko sura 12 mstari wa 20 mpaka 25. Basi hao watu walikuwa wanamuuliza Yesu. Basi kulikuwa na ndugu saba, wa kwanza akatoa mke akafa asiache uzao. Wa pili naye akamtwaa, yani akamtoa yule mwanamke ambaye amebaki mjane, Huyu ndugu na yeye akamtoa yule mwanamke, lakini yeye naye akafa, hakuacha mzao, na watatu kadhalika. Yaani kila anayemuoa huyu mwanamke anafariki, hata wote saba wakafa wasiache mzao. Kwa hiyo waume saba wamekufa, yule mwanamke yuko hai. Mwisho wa yote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika hao? Yaani katika wale saba. Maana wote saba walikuwa naye. Wanamuuliza Yesu kule mbinguni atakuwa mke wa nani? Alikuwa na waume saba wamekufa, naye mwenyewe amekufa. Wakikutana huko atakuwa mke wa nani? Tumeelewa? Mstari wa 24 na kuendelea. Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu? Kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaowi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuoa wala, bali tunakuwa kama malaika wa mbinguni. Baada ya kufa, roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Hakuna kuoa wala hakuna kuolewa. Leo mtu anatuambia kwamba alienda mbinguni akachumbiwa, lakini amekataa kuolewa. Lakini kwa sababu watu ni wavivu wa kujifunza kweli, wala hatuna kiu ya kutaka kujua ukweli wa neno la Mungu, katikati ya mkanganyiko wa imani nyingi namna hii, ukweli ni upi? Lakini lazima ujue wewe kwamba iko kweli ya Mungu na upo uongo. Unaelewa? Mimi nilipookoka nilitafiti sana kwa habari ya wokovu, kwamba wokovu ni nini. Nilikuwa mdadisi na hata sasa hivi bado ni mdadisi sana. Sifuati tu kitu kwa mkumbo mkumbo hivi, no. Huwa naangalia kwamba hii kuna kitu chochote cha maana hapa na nini. Kwa hiyo nilifuatilia sana wokovu, nikajua kwamba kweli kuokoka kupo, lakini katika kuokoka wako watu ambao wanapokea wokovu feki na wako watu ambao wanapokea wokovu OG. Mimi nikasema mimi nataka wokovu OG, wokovu original, sio wa kuchanganya changanya. Amen. Mtu
Mungu atubariki sana. Basi tutaenda kusimama tukamsifu Mungu kana kwamba tutasifu tena. Tusimame wote sasa, tusimame.
Pale Kalvari yote yalikwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Alisema Yesu yote yalikwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Yalikwisha.
Asifiwe. Huu utulivu unaonyesha jinsi ambavyo kuna uwepo wa Mungu ambao sio wa kawaida. Amen. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe mwalimu anaofuata, Mchungaji Richard Mwangosi. Makofi kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kusudi moja tu, kujifunza. Amen. Amen. Biblia inasema katika Methali 12 mstari wa kwanza, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Amen. Maarifa yanakuja kwa kupenda mafundisho. Amen. Na kwa sababu tuko mahali hapa, tutaenda kujaa maarifa. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya somo hili la pili ambalo kwalo umetupa nafasi tena kusikia kutoka kwako. Asante Bwana kwa ajili ya mwalimu aliyepita ambaye Bwana ametujengea msingi, na baada ya msingi Bwana tunabudi kuendelea kujenga juu ya msingi huo imara wa kweli ambao neno lako ndio kweli. Asante Bwana wa mbingu na nchi, tunapoanza somo letu, basi Roho Mtakatifu jidhihirishe mwenyewe na tena ukatufundishe kwa Roho wako Mtakatifu tupate kupokea tena yale ambayo yamekusudiwa kwa ajili yetu. Ni katika jina la Yesu, na kanisa useme amen. Somo letu katika ratiba yetu, somo la pili ni umuhimu wa utii mkamilifu. Umuhimu wa utii mkamilifu. Biblia inatuonesha kwamba sisi ambao tumeokolewa hatuna budi kuwa watu watii. Na utii ambao Bwana anataka kuona ndani ya maisha yetu lazima uwe utii mkamilifu. Utii usiokuwa wa 10%, utii usiokuwa na 20%, utii usiokuwa na 50%, 60, 70, 80 au 99.9, lakini utii ambao unatakiwa kuonekana kwetu ni utii wa 100% kwa 100. Amen. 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 Huo ndio utii ambao Bwana anapenda sana kuona ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo hili somo la utii ni somo moja muhimu sana ndani ya kanisa. Ni la muhimu kwa sababu linampelekea mtu aliyeokolewa kuweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu wake duniani, na hatimaye mtu huyo kuwa na sifa pia za kuweza kumwona Bwana, kwa sababu mtu huyo amekuwa mtii juu ya neno la Bwana. Amen. Na utii ni nini? Utii ni kuwa na utayari kutoka moyoni mwako kufanya ulioamriwa au kufanya ulioambiwa au kufanya ulioelekezwa. Unapofanya namna hiyo unakuwa umetii. Amen. Kujifunza ni mpaka hapo. Simama kwa miguu yako. Kale tu ndani dada. Kaleni ndani.
Jasho na damu vilimtoka alipoumizwa.
Unajua haikuwa rahisi Yesu kutoa uhai wake, ni upendo wake kwetu, ni huruma zake kwetu.
Wewe ni wa thamani, ni wa thamani, thamani sana. Amekukomboa kwa damu ya thamani, thamani sana. Utubu mama, wewe baba, wewe kaka. Tubu leo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Tuinamishe kichwa tumshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe unatupenda tena na tena, hata wakati huu Mungu una makusudi ya kusema na sisi. Basi tunakusihi Roho Mtakatifu, tunapokwenda kusikia katika zamu nyingine, ukamfanye kila mmoja mmoja apate kusikia tena akawe mtendaji wa neno kazi katika jina la Yesu. Amen. Basi jioni ya leo tunajifunza somo jingine chini ya kichwa kinachosema unyenyekevu, tabia ya Mkristo. Amen. Unyenyekevu, tabia ya Mkristo. Moja kwa moja tuende tukaangalia katika Mathayo. Mathayo sasa sura ya 11. Mathayo 11 mstari wa 29, hapa tunasoma: Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maneno haya aliyazungumza Yesu Kristo mwenyewe akizungumza kwa habari ya wanafunzi wake kwamba katika yote wanayofanya, wanayojifunza, picha halisi waipate kwake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumza kwa habari ya nira, Yesu alikuwa anazungumza kwa mifano. Sasa nira ni kifaa ambacho kwa wale wa kabila za wafugaji ambao wanalima kwa ng'ombe, wakati mwingine wanalima kwa punda. Kifaa hiki kinahusika sana kuunganisha wakati mwingine wanyama wawili wakibeba majembe kwa wakati mmoja ili kuweza kulima, lakini wakati mwingine anafungwa hata mnyama mmoja tu, wakati mwingine anakokota tela au anakokota jembe kwa namna hiyo hiyo. Lakini kusudi zima la kufungiwa hiyo nira sasa, ili wakati yule mnyama akiwa kwenye shughuli zake za kazi, hususani kama ni kulima au ni kukokota tela la kubeba mzigo hivyo, atakuwa katika njia moja ya kufanya lile jukumu lake husika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa Yesu anasema sisi tulio wanafunzi wake tujitie nira yake, tujifunze kwake. Kwa hiyo kama wanafunzi wa Kristo tukitaka tupige hatua kutoka hapo tulipo kwenda mbele zaidi, inatupaswa tujifunze kama Yesu anavyotufundisha. Amen. Na ni maombi yangu sasa, kanisa la Ecclesia Believers Church, baada ya semina hii tukaone utii na unyenyekevu ndani ya watu wa Mungu,